Kwa nini sasa jamii inaingia kwenye dawa za kulevya? Nikianzia moja kwa moja kwa wazazi. Mzazi ana mtoto wake pale nyumbani. Mzazi anamwambia mtoto wake, mwanangu kanunulie sigara, mtoto anaenda kununua sigara. Mwanangu kanunulie pombe, mtoto anaenda kumletea chupa moja ya bia. Anamwona baba, anamwona mama wanakunywa bia huku akivuta sigara. Role model wa watoto ni wazazi. Kama mzazi anafanya hivi, kwa nini na mimi nisinywe? Matokeo yake mtoto tangu akiwa mwanafunzi, wengine tangu shule ya msingi wanaanza kujiiba nao. Mbona baba anakunywa? Mbona baba anavuta sigara? Anaanzia kuvuta kunywa kapombe kadogo, kisha anakuja kwenye sigara, alafu anakwenda kwenye bangi. Kama wanavyosema Waswahili, safari moja huanzisha safari nyingine.
Huanzisha nyingine.
Akifika kwenye bangi anakaribia kuhitimu. Mwisho huyu bwana anahitimu, ana graduate, anaingia kwenye heroin, kwenye unga. Baba na mama anaona mwanangu hasomi vizuri, alikuwa na faulu darasani, akiangalia notes haandiki. Chuo anasema nimesap, akienda kule chuoni kumbe hata chuoni hayupo, ameshazama kwenye janga la dawa za kulevya. Hiyo ni sababu mojawapo katika level ya wazazi. Kwa hiyo wazazi tuna jukumu kubwa la kuwalea vizuri watoto wetu, tulee bila aibu, kwa sababu walioathirika sio tu familia za maskini, hata ushuani, mpaka kwa washua wanakoishi nako huko pia, nako pia wameathirika.
Hali sio nzuri.
Bahati mbaya hagundui mapema, anakuja kugundua baadaye kabisa, wakati mtoto ameshaathirika, yuko juu kabisa, anatumia zile dawa zenyewe za kulevya.